Naitwa Aisha Toba, niko hapa kumwakilisha mkurugenzi wa jiji la Tanga. Sisi kama wanawake tuna jukumu kubwa sana katika malezi ya watoto wetu. Rushwa haianzi tu, yani ianze tu kule juu. Lazima sisi kama wakina mama tuna jukumu la kuanza kumfunza mtoto kuichukia rushwa kutoka huko nyumbani. Inapanda inaenda mashuleni kama ambavyo sasa hivi klabu za wapinga rushwa ziko nyingi mashuleni na maofisini. Na tunapokuwa maofisini, watu wengi wanatengeneza mlolongo mrefu sana wa ukandamizi. Yaani kunakuwa na ukiritimba fulani. Sasa hivi kuna nyie mabinti zetu mnaenda kuanza kazi. Haya mnayosikia leo, mnapofika kule kazini sasa mnayasahau. Mtu anapokuja kupata huduma mnageuka kabisa kwa sababu mnafikiria kupata kitu zaidi. Unaanza kuona mwenzio anakuja na drive, unaanza kuwaza mimi kwa nini si drive? Mshahara hautoshi. Kwa hiyo mimi nadhani tusitenganishe rushwa na maadili. Lazima sisi wenyewe tukubali kubadilika. Mnapokwenda kupata huduma, ujue kwamba huduma ni haki yangu. Usifikirie tu kwamba naenda labda kwa mtendaji naanza kutoa shilingi 5,000 ili nipate huduma. Ile ni haki yako. Kwa hiyo tufunzane sisi wenyewe na iwe ni kauli mbiu kila tunapozungumza tuzungumzie swala la upingaji wa rushwa.
Rahma Francis, natokea kata ya Kongwe, ni katibu malezi, elimu na mazingira kwenye chama. Mimi ningeomba kama alivyozungumza mamangu ambaye aliyemaliza kwamba hivi vitu visiwe tu kuelekea siku ya mwanamke, lakini viwe ni endelevu. Naamini mnazo kamati ndogo ndogo kupitia shule za msingi ambazo ni wapinga rushwa. Hebu mjikite kule, muwe mnachukua taarifa hata kila baada ya miezi 3. Kuna mambo yanaendelea, nyinyi hamyafahamu, mko ofisini, lakini mtakapopambana kurudi chini zaidi mtagundua vitu vingi vingi, tena vingi sana. Mimi ningewaomba sana, tumepata elimu ambayo ni nzuri, imetuelimisha sisi, lakini pia kuna yule mwanamke aliyoko ndani leo hii unakuta labda ameshika jembe, yuko shamba analima, hayajui haya. Kwa hiyo tujikite hata kuzunguka kwenye vijiji huko ndani, tuweze kuwatembelea na kuwapa elimu hii. Huenda anaweza kafika mahali na yeye akili ikapambazuka kuona kwamba haki yangu iko wapi.
Sisi kama wanawake, cha kwanza ni kujiamini. Mwanamke popote unapoingia, jiamini. Elimu uliyoipata, kipato unachokitaka, cha kwanza ni kujiamini. Unapoingia kwenye ofisi yoyote unatafuta kazi, amini cheti ulichokuwa nacho, ulichokisomea kitakupatia kazi na si vinginevyo. Lakini pia kuna ushawishi ambao tunaupata. Ule ushawishi ambao tunaupata unatokana na, tutakapokubali itatokana na tamaa. Naombeni tupunguze tamaa. Tulipoelekezwa kwenye mada ambayo inaongelewa hapo, ni kwamba sisi wanawake tunajikwamua vipi kwenye suala hili la rushwa. Mimi kama mwalimu, mimi ni mwanamke, nimekuja na mabinti ambao leo natamani na wao wajikwamue kwenye swala hili. Kwanza lazima niwape elimu juu ya rushwa, niwape madhara ya rushwa. Sisi kama wanawake tupite sehemu mbalimbali kwa watoto, tuangalie roots. Sasa hivi sisi ni watu wazima, tunaenda tunazeeka, lakini watoto tunaacha mbegu gani? Tuwafundishe. Kila mwanamke kwa nafasi yake anapopata nafasi ya kuwafundisha watoto, aidha ukiwa kama mama au ukiwa kama mwalimu au katika nafasi yoyote, naomba tuwafundishe watoto wetu, hasa watoto wetu wa kike, waelewe nafasi zao na waweze kujiamini popote pale.
Pia wengine tulikuwa hatujui, tunaona ndio rushwa zinatokea, lakini tulikuwa hatujui tunafanyaje. Kwa sasa hivi tunajua, tushapajua ni sehemu ipi husika ya kupeleka hizi taarifa. Asanteni kwa hilo. Lakini pia sio kwamba kwenye sekta tu za afya, hata za elimu huku shuleni kuna wanafunzi pia wengine wanalazimika kutoa rushwa ili wapate kitu fulani. Lakini pia tushajua sehemu ya kuyapeleka hayo malalamiko.
Jina naitwa Sofia Omari Mdoe. Mimi nimependa maelezo yenu, lakini jamani, bado tuko na matatizo mazito sana. Sisi tunapenda TAKUKURU wenzetu mtusaidie. Lakini mabinti zetu wanapokwenda huko kutafuta hizo kazi, hivyo viwanda vya wenzetu, wale ambao wameajiriwa pale kuwapokea, mama lazima ukutane na hiyo habari mbaya. Unamkuta yule ambaye mwajiri aliwaweka wale pale, anakuambia kazi ipo, utaingia kila siku. Viwanda vya mafuta hivyo nikizungumzia. Unamkuta mama analalamika apewe kazi kila siku, lakini lazima aonane na yule ambaye amemtafutia kazi. Na miomba kama mwanamke mwenzenu, mimi linanigusa na linaniuma na nijisikia vibaya. Wanaofanyiwa hivi vitendo ni watoto wetu. Sasa nyie wenzetu TAKUKURU, na niombeni hivi vikao msiweke hii siku ya leo tu ambayo ndio tunakwenda kwenye kilele cha sherehe. Hebu chimbueni kama Chama cha Mapinduzi kinavyochimbua. Huko chini kuna nini? Kuna moto ni mkubwa. Hapa sisi tunasema tutaweza, lakini rushwa tufanyeni kazi mpaka tuimalize.
Jina langu ni Mwalimu Newaho Mkisi, ni katibu tawala msaidizi upande wa elimu. Leo nimekuja katika hii siku maalum, siku ambayo imeitishwa wanawake wa TAKUKURU kuongelea nafasi ya mwanamke katika kupambana na rushwa. Imekuwa siku nzuri kwa sababu tumekutana na wanawake wengi. Kuna wanawake wa kutoka UWT wa katika chama, lakini kuna wanawake vijana ambao ni wanafunzi wa sekondari na wanafunzi wa shule za msingi, lakini kulikuwa na wanafunzi wa chuo cha afya cha Bombo ambacho tumekutana na kuweza kuyajenga kwa siku ya leo. Kikubwa, nafasi ya mwanamke katika kupambana na rushwa iko sehemu kubwa sana, kwa sababu mwanamke kama mzazi, kama mlezi, anapambana na rushwa katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kazini, ngazi ya shambani, ngazi ya kijijini na kadhalika.
Fanya hili kongamano la kuelekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 3. Lengo ni kuangalia, je, mwanamke kama mama, kama mlezi wa familia anaelewa wajibu wake katika mapambano dhidi ya rushwa? Mwanamke kijana, mabinti kama hawa wauguzi, je, wanafahamu wajibu wao, maana ni walezi wajao? Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni kuelekea maadhimisho, tunaanza kumwandaa mwanamke kuipokea siku yake, lakini pia kuangalia wajibu wake katika mapambano dhidi ya rushwa. Anawaambia kina mama kwamba tunaweza kupambana na rushwa, tunaweza kushirikiana wote kuzuia rushwa ya ngono, tunaweza kushiriki mapambano haya kwa 100%. Nafikiri kama mlivyoona kwamba wanawake wanaweza na wameweza kutuonyesha vitu vingi ambavyo vinaonyesha kwamba wana uwezo mkubwa sana kushiriki haya mapambano. TAKUKURU tumelenga mwanamke yoyote, ndio maana klabu ya wapinga rushwa inaanzia shule ya msingi. Kwa hiyo tunapomzungumzia mwanamke katika mapambano dhidi ya rushwa kwa TAKUKURU, tunamzungumzia mwanamke yeyote kuanzia umri mdogo wa shule ya msingi, sekondari, vyuoni, mama aliyoko ofisini, ili mradi wewe ni mama, unatakiwa ushiriki mapambano dhidi ya rushwa.